Wanaume wawili wamekuja wameambulia patupu. Je, na huyu atakayekuja atatoka na wakwake? I don't know. Yes, bana, episode ya 23 iko bado ya moto. Kapu letoka ni moja tu. I hope kuna kapo zingine ambazo zitatoka hapa ndani. Si kweli kwamba hiyo na kapo moja. Nope. Labda sio mimi ambaye niko hapa ndani. Let's see. Kuna mtu mwingine ambaye yuko hapa. Nina warembo wanne ambao wamebaki hapa ndani. I want to see. Je, na huyu naye atapata wa kwake? Karibu. Yeah. There he is. Mambo vipi?
Poa mzima?
Mzima uko poa?
Kwanza umependeza.
Thank you.
Warembo, mambo zenu?
Okay. Mbona mmepoa jamani? Majina yako na umri wako?
Okay, naitwa Malik Funikira, na miaka 28.
28.
Yeah.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mkweli tu kwa sababu kuna watu wengine wanakuja hapa wanasema sio mimi si nauza magari sio na nini, lakini ni uongo mtupu. Mimi bwana, kazi yangu nafanya kazi restaurant Lisa Barbecue.
Unapenda kuwa na mwanamke wa aina gani?
Mwanamke ambaye nataka niwe naye awe mzuri, awe na heshima.
Ni uzuri tu na heshima.
Yeah.
Bas. Mbali na kazi yako hiyo unaoifanya ya restaurant, kitu gani kingine ambacho unafanya outside na hiyo kazi?
Yeah. Pembeni na ofisi.
Yes.
Okay, mi ni model official, pia ni mwigizaji. Yep.
Okay. Okay. Sawa.
Okay.
Tuanze kwanza kuzungumza na bidada pale ambaye amepasua puto. Let's go.
Sawa.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako na umri wako.
Naitwa Mariam Ismaili na umri wa miaka 28.
Unajishughulisha na nini?
Saluni nasuka, nafanya makeup na pamba mabibi harusi pia.
Sawa. Kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto bana. Mimi sipendi mwanaume mwenye tattoo. Cha kwanza iko. Alafu cha pili, kwa ninavyomuona huyo, hata kama ndo nikisema yeye mume wangu, hakuna maendeleo yoyote ambayo tutayafanya. Hela zake atakazozipata atamalizia kwenye mavazi, anapenda sana kuvaa, alafu mimi sio vitu vyangu hivyo. Matatu, brazameni. Hakuna kitu ambacho atanifundisha cha kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mimi naona hatutoendana. Ndio maana nimejua hii mapema.
Mambo.
Poa.
Uko poa kabisa. Umependeza kwanza.
Asante.
Okay. Mimi sina comment kwa sababu ushasema mimi hutaki mwanaume ambaye mwenye tattoo, afu pia mavazi yako yenyewe ulovaa ya Mwenyezi Mungu pia. Yeah.
Napenda mwanaume mwenye kidali kama wewe kweli. Napenda.
Mrudi hapo. Mpigaje?
Napenda mwanaume mwenye kidali kweli kama yeye. Ila hizo tattoo yani nimeishiwa pawa kwa sababu nilitegemea anakuja mkaka fulani hivi ambaye ni vitu vyangu. Ila kwa hili ninyoshe mikono juu. Hatuwezi kuendana.
Shukrani.
Sawa, njoo hapa. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima.
Yes.
Wajisikiaje na hali?
Niko poa.
Majina yako na umri wako tafadhali.
Naitwa Anastasia William, miaka 23.
Unafanya shughuli gani?
Biashara.
Kwa nini umepasua puto?
Sijawahi kuwaelewa watu wenye vidali kama hivyo. Alafu tattoo hizo. Naogopa kupigwa kwanza.
Okay. Tattoo kwani zina thamani kwanza? Mambo?
Poa.
Umependeza.
Na uzuri unachangia.
Okay. Tattoo zina nini mpaka unazikataa?
Imeandikwa wapi mwanaume ajichorechore hivyo? Wanawake si ndio tunaweza tukajichora aina. So yeye mwanaume unajichora chora nini sasa?
Mbona kawaida tu hii jamani.
Nani anatakiwa awe pambo la ndani?
Ni wewe.
Sasa mbona umejichora?
Sasa hii si kawaida.
Kawaida nini?
Hii ni kuonyesha kwamba mimi ni modo. Kwa ni kawaida kwangu.
Sawa, sio vitu vyangu modo.
Sawa. Shukrani.
Aya, njoo hapa. Mambo vipi?
Poa.
Majina yako na umri wako.
Zainab.
Zainab, unajishughulisha na nini?
Biashara.
Kwa nini umepasua puto?
Sijampenda mrefu.
Una comment yoyote?
Kwa nini hujapenda urefu wangu? Kwa sababu wewe mwenyewe ni mrefu.
Kati kidogo. Kwa hiyo huwezi kupata boy mfupi, inabidi upate boy mrefu. Sasa kwa nini unasema hujanipenda mimi?
Sipendi tu mwanaume mrefu.
Why?
Sipendi tu yani.
Ni hivyo tu? Sio vingine. Okay, sawa. Yeye umependeza dada.
Asante.
Haya, njoo hapa. Mambo.
Poa.
Majina yako na umri wako.
Pipi. Na miaka 20.
Nimesema majina na umri.
Jamani, jina langu ni Pipi John.
Yes, huyo ndo nilikuwa nataka umtaje.
Ah, sawa.
Aha, una miaka mingapi?
Nina miaka 20.
Unajishughulisha na?
Mwalimu.
Okay. Pipi. Mwalimu. Kuna mpaswa putu?
Nimepasua kwa sababu kwanza kitu ambacho nilikuwa najua kipindi ambapo alivyoingia nilidhani mwanaume wa maana sana. Jinsi alivyo sawa ni vitu vyangu, lakini kasoro kitu hiki kimoja. Alivyonitajia kwamba ni modeling, ni msanii, hapana, siwezi kutembea na wasanii. Kwa sababu wasanii wana tabia mbaya sana ambazo mimi wanatamaa kwa kifupi.
Kwani ushawahi kudate na msanii?
Nishawahi ya kipindi cha nyuma.
Alafu akakufanya nini?
Akimwona mwingine pembeni modo amekuja zaidi yangu, anamtamani. Me no thank. Lakini nilimuelewa sana wakati anaingia, lakini baada ya kujua kazi yake kwamba ni modeling, msanii, hapana.
Okay, samahani, mimi ni maswala nataka nimuulize.
Sawa.
Umesema ni mwalimu, wewe ni mwalimu wa nini? Nataka kujua.
Wa shule ya sekondari.
Sekondari.
Yeah.
Sorry, uliniambia kama una miaka 20.
Yeah.
Alafu pia unasomesha sekondari.
Yeah, ni mwalimu, niko field kwa sasa.
Mbona kama haijakaa sawa hii?
Imekaa sawa, nimesoma kiutii.
Eh?
Mbona niko sawa?
Yaani una miaka 20 unafundisha sekondari.
Yeah.
Mimi sijaona hiyo toka nizaliwe maishani mwangu.
Kwa nini?
Sijaona.
Kwani msubiri. Hiyo mwalimu wa secondary alikuwa anatakiwa kuwa na age ya ngapi hivi, let's say out of 20 au labda ni 20 na ngapi yani mpaka uwe mwalimu wa sekondari?
Yaani tuseme ba miaka 30 kupanda juu.
Okay.
Yeah.
Hiyo ina maana atakuwa amemaliza maybe umemaliza form 4 tu ukasomea ualimu, right?
Yeah.
Inaonekana nadanganya.
Hapana, sikudanganyi. Kwa nini nidanganye?
Alafu kwenye kumbukumbu zangu kama nakumbuka vizuri, alisema kwamba anataka kuwa na mwanaume mrefu mweupe.
Yeah.
Si ni huyo ama?
Kiukweli.
Pagumu.
Alivyoniambia ni msanii, hapana.
Aya, akiachana na sana yake.
Labda alivyoniambia uko barbecue ni hotel management au ni kimgawa restaurant.
Restaurant.
Yeah. Hapo sawa, mimi ningemkubali, lakini alivyokuja sehemu nyingine hapana.
Kwa mimi jinsi nilivyo, kwa hadhi yangu mimi, siwezi date na mtu kama wewe.
Kwa nini?
Never.
Na mimi pia never.
Nashukuru.
Okay. Wow. Episode ya 23. Anyway, guys, hatujamaliza bado. Hatujamaliza kabisa yani. Bana, mimi niseme nashukuru sana kwa time yako. Okay, for the first time unaingia hapa. Matarajio yako baada ya kuwaona tu hawa warembo hapa wakiwa wameshikilia puto. Matarajio yako yalikuwa ni yapi?
Na kwa huyu dada hapo.
Huyu.
Yeah.
Aha.
Kapooza, mzuri, kapendeza. Na nguo yake Yanga Yanga. Naonekana mshabiki wa Yanga huyu. Nasema hata nguo aliyovaa ni Yanga kabisa rangi yake.
Maybe unaweza kujaribu bahati yako.
It's okay.
It's okay. Okay, let's see. Aha. Do you have anything to say to her? Mwambie sasa hivi.
Sasa mrefu.
Sawa, yeye akuambie sasa anachotaka kuongea.
Mimi kwa sasa kwa sababu nakupenda, mzuri, pia una heshima, yani jinsi nilivyokuwa na mpole, umepooza, yani nimekupenda toka naingia hapa nimekupenda, nimekupoint wewe. Japokuwa umenikataa, fine.
Labda kwa wakati mwingine. Niendelee kukufikiria.
Sasa hivi huwezi kunifikiria. Kwa nini?
Mimi sipendi watu warefu.
Yaani upendi mtu mweupe au mtu mrefu?
Mtu mrefu.
Mtu mrefu. Sasa huoni raha kumwangalia boy wako na mwangalia hivi? Au hata kama boy wako mwangalia hivi. Eh? Kwa sababu hata wewe mwenyewe ni mrefu, yani mrefu, yani wa katikati, mfupi wa katikati. Kwa hiyo unataka boy wako muangalie hivi au? Hebu nijibu. Kwako wewe unavyoona.
Tuwe sawa.
Mwe sawa, yaani mwe hivi. Eh?
Anyways, bwana imeshindikana. Ngoma ishakuwa ngumu. Ngoma imekuwa ngumu na hatuwezi hapa ndani kuforce watu waondoke, waende wakaumizane huko. Hapa ni kwa ajili ya watu kutafuta utulivu wa nafsi zao tu, nothing else. Mimi bwana ni kushukuru kwa time yako. Next time naomba uje, Mungu naye anaweza amemleta wewe wa kwako hapa ndani.
Asante kwako pia.
Shukran.
Kwa hiyo jamani.
Episode ya 23 kiboko. Kama moja tu mpaka sasa hivi. Nyewe wadada, nyewe Mungu anawaona.